Tunaamini kabisa ya kwamba ili utalii uweze kuendelea, enabler moja kubwa ni usafiri wa anga. Sasa ili watalii wanaotoka nje na hata watalii wa ndani waweze kufika maeneo mbalimbali, usafiri wa anga ni nguzo moja muhimu sana. Kwa hiyo leo hii tunashuhudia kusaini makubaliano ya ushirikiano baina ya shirika la ndege la Uturuki Turkish Airlines na Bodi ya Utalii Tanzania. Sisi kama watangazaji wa utalii, wao kama wanaoendesha usafiri wa anga. Kwa hiyo usafiri wa anga ni nguzo moja ya kuendeleza utalii. Na unaweza ukajiuliza kwa nini Turkish Airlines? Shirika hili la ndege wana idadi ya ndege zaidi ya 490. Yaani ndege walizonazo wao 490. Na wanakwenda katika miji zaidi ya 350 duniani. Kwa Afrika wanakwenda miji 61, yani hadi leo. Lakini mkurugenzi mkuu hapa atatupa breaking news leo. Sasa hiyo namwachia yeye mwenyewe. Sasa wewe piga picha, ndege 490 wanakwenda katika miji zaidi ya 350, kwa Afrika ziko miji zaidi ya 61. Kwa hiyo tumechagua shirika hili kwa kuendeleza yale makubaliano ambayo tutafanya na mashirika mengine ili Tanzania iweze kutangazwa vizuri katika hiyo miji yote duniani. Lakini unaweza ukajiuliza leo tuna saini maeneo yapi ya ushirikiano? Ni kitu cha msingi muweze kuelewa kama waandishi wa habari na Watanzania wenzetu waelewe kwamba Bodi ya Utalii Tanzania imechagua kuingia makubaliano na Turkish Airlines au shirika la ndege la Uturuki katika maeneo kadhaa. Moja ni kuweza kutoa matangazo ya vivutio vya utalii na maeneo ya uwekezaji katika ndege zao. Sasa piga picha ndege zaidi ya 490. Ina maana humo ndani ya ndege humo tutakuwa na matangazo ya Tanzania. Kwa Unforgettable Tanzania, vivutio vya utalii. Yaani abiria aliyekaa kwenye kiskrini kile, Tanzania inakuwa inapita pale. Kwa wale abiria wote wanaotumia ndege hizi duniani watakuwa wanaiona Tanzania. Lakini eneo jingine ni kwamba katika website yao, ofisi zao zote duniani kutakuwa na matangazo ya Tanzania. Kwa hiyo utalii wa Tanzania, fursa za uwekezaji utakwenda katika ofisi zao zote duniani. Lakini kingine ambacho kitawafaidisha pia abiria na hasa hata Watanzania, tutapata fursa ya punguzo la nauli kwa safari zenye lengo la kutangaza utalii wa Tanzania. Kwamba tunapokwenda kutangaza utalii, wadau wa sekta ya utalii, tunapokwenda kwenye kampeni za pamoja, tunapata fursa ya punguzo la bei. Kwa hiyo kwetu sisi kama Bodi ya Utalii tuna matarajio makubwa ya kwamba baada ya kufanya makubaliano haya leo na yanaanza moja kwa moja, tutapata fursa za kuongeza idadi ya watu wanaoijua Tanzania, kuongeza idadi ya watalii, lakini pia na wao tunawapa nafasi ya kutumia vivutio vya utalii kutangaza kwa abiria wao, sababu hata wao wana matarajio yao kwamba wakiitumia destination yetu kutangaza tena ndani ya ndege, kuna abiria watavutiwa kwamba wachague shirika la ndege la Uturuki.